Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Ni masikitiko makubwa sana. Halijaandika masikitiko makubwa sana, mimi ndio nimesema ni masikitiko makubwa sana.
Masikitiko ya nini? Okay. Ni nini?
Ni kile ambacho kimeandikwa hapa ukurasa wa mbele wa gazeti hili. RC adaiwa kumlawiti mwanafunzi.
Da.
RC ni mkuu wa mkoa?
Mkuu wa mkoa kabisa,
Hapo kwa kweli masikitiko makubwa hapo.
ni wa kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na mwanafunzi ni wa chuo kikuu jijini Mwanza. Akimbilia polisi kulalamika na uchunguzi wa anza. Vyanzo vyaeleza ilikuwa siku ya tukio ilifanyika katika maegesho ya baa maarufu.
Ah, huyo ni mtu mzima bwana.
Hii habari inaendelea kwa urefu kurasa wake wa 6.
Mimi uliposema masikitiko nikajua bado yuko darasa la tatu la nne.
Mtu mzima huyo. Ah, mtu mzima huyo afu alikuwa baa.
Chuo kikuu.
Mtu mzima ana haki ya kufanyiwa hichi, hata kama alikuwa
Ah,
Mazingira
baa ana haki ya kufanyiwa hichi.
kuna namna.
wapi mazingira alikokuwa alikuwa wapi?
Hii inasikitisha.
Hapo umri wake.
Sasa chanzo cha habari kinaeleza, ambacho chanzo hichi kimefichwa, hakijatajwa jina lake.
Ehe.
Baada ya muda akamwambia wakazungumze kwenye gari, maana kuna mambo ya muhimu anataka kumweleza.
Ndio. Ehe.
Huko sasa jamaa ndio akashinikiza wafanye kinyume na maumbile.
Uh-oh.
Kinaeleza chanzo cha habari.
Da.
Oh.
Ni moja kati ya mkuu wa mkoa anayetoka kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Sasa mikoa inayounda kanda ya Ziwa ni Mwanza, Kagera, Geita.
Ni Mwanza, Kagera, Geita,
Sasa tuendelee.
Shinyanga.
Labda mkuu wa mkoa alikuwa amepiga vitu, si alikuwa baa?
Walikuwa baa.
Sema ni
Lazima vitu vilihusika.
Kwa labda hali ya pombe.
Ukute pia inaweza kaa inatajwa.
yeah, mimi ni hiyo story unajua jana imenifikia saa 6 usiku.
Ndio.
Saa 6 za usiku.
Okay.
By the way ni ndefu sana.
Eh.
Ni ndefu lakini kwa kuifupisha,
Ndio.
hilo ni tukio la pili.
Kwa mhusika mmoja.
Kwa mtuhumiwa mmoja.
Ah, kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kati yao au?
Ndiyo, na kwa maelezo ya mlalamikaji.
Ah. Ndio.
Mlalamikaji ni huyo binti.
Ndio.
Mhm.
Anasema
Mwanafunzi wa chuo.
kwamba mara ya kwanza alimuita.
Njoo.
Ilikuwa ni kwenye gari hivyo hivyo.
Ndio.
Wakiwa kwenye gari wakazungumza ya kuzungumza.
Eh.
Na huyo mkuu wa mkoa anayetuhumiwa akamwomba wafanye hicho kitendo,
Ndio.
All right.
akimwahidi kwamba atakuwa anamsaidia kumpa fedha
Mhm.
Za matumizi.
za matumizi, na hizo fedha ambazo huyo binti atakuwa anapewa
Chuoni.
Mm.
zitakuwa zinamsaidia dada yake.
Okay.
Sawa sawa. Sasa binti akawa hataki, lakini baadaye akambembeleza, akambembeleza, mwisho siku akafanya cha kufanya. Baada ya tukio hilo pia wakaendelea kuwa washikaji, yani marafiki, wanachati WhatsApp.
Ndio.
Anasema mlalamikaji ambaye ni huyo binti,
Ndio.
Yaani walikuwa wapenzi bwana.
Moja kwa moja.
Eh.
moja kwa moja, wala tusipepese macho, hawa walikuwa ni
Wapenzi hao.
Ndio.
wapenzi.
Mhm.
Sasa imekuja pia mara ya pili, hiyo ndo amemuita kwenye hiyo bar.
Njoo.
Ndio.
Shopate mchemsho hapa.
Ndio yakatokea hayo yaliyotokea.
Huwa unakunywa kinywaji gani?
Sasa yeye binti anasema kwamba alidhani labda pengine anamuita ili labda muombe radhi kwa kile ambacho alikifanya mara ya kwanza.
Eh. Okay.
Kumbe jamaa yeye anaendelea kumsisitiza
Anataka tena.
Amenogewa.
kwamba tuendelee
Sasa radhi gani tena wakati hapa katikati paliko pana mawasiliano mazuri tu jamani.
bana bana.
Labda chatting zao zilikuwa ni za kulalamika kwamba ulinifanyia kitu kibaya, naomba uniombe radhi na hivi.
Ah, wewe.
Na kiasi cha fedha ambacho kinatajwa ni kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunagundua pia kwamba hawa dada zetu pia wakikosa fedha inaweza kuwa pia ni miongoni mwa sababu ya kupelekea kufanya baadhi ya mambo mengine.
Actually hilo niliko wazi. Hilo liko wazi. Sasa hapo huwa inategemeana na utashi wa dada mwenyewe.
Okay.
Kabisa.
Yes, kama ni mtu ambaye anaona natakiwa kujirahisi ili nipate hicho kiasi cha fedha then hivyo. Lakini kwa yule ambaye anaona haiwezekani, nitatafuta kwa namna nyingine au nitapata kwa namna nyingine then hiyo. Lakini pia mnajua bwana tabia za wanachuo. Yaani hapo ni inawezekana tu kuna mambo yalitokea hayakwenda sawa sawa, basi ndo ameamua iwe hivyo.
Labda hakupewa pesa.
Lakini exactly. Lakini kama ingetokea amepewa huyu, ah.
Nikaona na mimi namwaga mboga. Wewe si umemwaga ugali.
Lakini kwa kuwa jeshi la polisi limetuahidi kwamba linaendelea na uchunguzi,
Yes.
Ndio.
sisi shauku yetu yote ambayo jeshi la polisi wanaendelea nayo, Sisi shauku yetu, macho na masikio ya Watanzania wengi, nikiwawakilisha mimi hapa sasa, nasema hivi, tunataka kumjua ni wa mkoa gani kati ya mikoa ya Nyanda, zile kanda ya Ziwa, au jina lake ni nani?
Mkoa. Kwenye ile habari bwana wamesema sio wa Mwanza. Kwa
Sio Mwanza.
Aha.
ile mikoa ya kanda ziwa Mwanza iondoe.
Sio.
Itoe kwanza Mwanza, ndio ubakishe pale
Inayobaki.
Basi mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa salama.
Simiyu, Kagera, Geita, endelea kutafuta tafuta.
Sasa nao walikuwa na haja gani ya kuitoa taarifa bwana? Kama ndo hivyo.
Kwa sababu bado uchunguzi unaendelea, tunana boom.
Sasa ilibidi tu, yani kama ni kweli mkuu wa mkoa yuko hatiani, yani aweko tu wazi.
Wewe unapenda wewe.
Mtuhumiwa kama mtuhumiwa mwingine,
Wewe unapenda fujo.
Yes, ni mtuhumiwa.
kwa sababu mkuu wa mkoa aliyetuhumiwa hayuko juu ya sheria.
Haipo juu.
Samia nikwambie.
Kama vile mwingine yoyote anavyotuhumiwa na kuwekwa wazi, na yeye pia ni raia wa Tanzania na yuko chini ya sheria, basi awekwe wazi, kuna shida gani?
Yes.
Kwa sababu bado linaendelea chini ya uchunguzi wa jeshi la polisi, huenda wameona pia uchunguzi utaharibika kama watataja jina lake.
Hiyo. Okay. Lakini akitajwa huyo labda inaweza ikatoa onyo pia kwa watu wengine, hata kama hao hao wakuu wa mikoa, kwa sababu huenda pia wanafanya kulingana na labda nafasi zao. Huenda ikatoa na nini funzo, na kama wanakuwa wanafanya hayo mambo, wao wanatoa hizo hela bwana. Kwa nini umtumie mtu afu usimpe kile ambacho ulimwahidi?
Umegusia hilo la kwamba wanatumia nafasi zao. Hata huyu pia kwa mujibu wa mlalamikaji huyo dada anasema kwamba wakati anafanyishwa kitendo kwenye gari, kwanza ni kwenye gari.
Ndio.
Ni gari.
Ndio.
Ehe.
Kwenye
Na lazima linaweza likawa lilikuwa gari la serikali.
Gari serikali.
Anasema hapana, kwa maelezo
Wafuatilie hilo. Kama ni gari la serikali, hilo gari kwanza, kama ikithibitika ni kweli, tunalichoma moto kwanza. Hatuwezi kuendelea sisi kama serikali kumiliki gari ambalo limetendea dhambi ndani yake.
Shanajisiwa hilo.
kweli.
Mlalamikaji anasema hilo kwenye hilo gari nje palikuwa na walinzi. Kwa huyo jamaa mkuu wa mkoa akamwambia hata ukipiga kelele hapa hamna ambacho kinaweza kufanya kwa sababu huko nje kuna walinzi.
Kitatokea.
Basi by the way ni simulizi na inasikitisha. Inasikitisha kwa maana ya kwamba mkuu wa mkoa,
Ndio.
Mkuu wa mkoa.
mimi nadhani huyo kama ameisikia hii
Sawa, ni mkuu wa mkoa, sawa, ni mkuu wa mkoa, sawa. Lakini nyie msisahau huyo bibie huyo ni mwanafunzi wa chuo, mtu mzima huyo.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ana uwezo kabisa wa kukataa, yani kuzuia hilo jambo lisitokee from the beginning.
Ndio.
kwamba asingeenda
Mimi
Lakini tayari hao walishakuwa kwenye mahusiano bwana. So kuna sehemu tu kuna kitu hakikwenda sawa ikafikia hatua hiyo. Alafu pia unajua moja kati ya vitu ambavyo huwaga kama ni ufahari kwa watoto wa chuo, hususan watoto wa kike, ni kuwa na mahusiano na mtu fulani mzito.
Ndio. Na
mkuu wa mkoa,
Mwenye nafasi, yani kama Brown hivi.
Ehe,
mbunge,
excuse you.
Wewe ni mzito.
Mimi sio nzito. Mmetumia mzani gani?
Hebu tulia bwana wewe.
Mimi niwatakia tu uchunguzi mwema ndugu zetu polisi.
Mmetumia mzani gani?
Polisi naomba tu wachunguzi watuletee majibu sahihi kama ambavyo wametoa taarifa awali. Isije ikatokea kule mbele kuna upindishwaji wa hii habari. Tumeziona taarifa zingine zinakuja mwisho wa siku, ilikosewa, haikuwa hii, ilikuwa hii, itakuwa sio sawa.
Tutalifuatilia.
Lakini bwana wa consider kwamba hawa walikuwa wapenzi bwana.
Hilo halikwepeki.
Moja kwa moja.
kwa sababu kwa nini mara ya kwanza kuripoti?
Ehe.
Kwa nini alipause na wakaendelea?
Nyie watoto wa kike nyie naye nyie mtuliage bwana. Alafu hivi vitu vipo tu.
Ila umaskini nana mbaya unajua.
Ni kweli kabisa, na tupo wengi sana ambao tumeishi kwenye umaskini.
Yaani umaskini bwana.
Tupo wengi sana ambao tumeishi kwenye umaskini.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.